Mamlaka ya Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA imesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeendelea kufidia makali ya bei ya mafuta kwa kila lita moja ili kuwapunguzia makali wananchi, ambapo kwa upande wa mafuta petroli serikali imenunua kila lita moja shilingi 124 na mafuta dizeli ikinunua kwa shilingi 762. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa kitengo cha uhusiano wa ZURA Mbaraka Hassan Haji amesema serikali katika mwezi Mei ilifidia gharama za mafuta shilingi bilioni 3.6, ambapo katika mwezi Mei na Aprili mafuta ya petroli yalikuwa shilingi 2642, diesel shilingi 2644, huku mwezi Juni kukiwa na mabadiliko ya kupanda bei za mafuta. Mtumwa Saidi ana maelezo zaidi kutoka huko Unguja.
Mamlaka ya Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA imetangaza bei mpya ya mafuta ya petroli, dizeli na mafuta taa ambayo itaanza kutumika rasmi hapo kesho, ambapo imesema serikali bado imeendelea kufidia gharama za ununuzi wa mafuta kwa kila lita moja ili kupunguza makali ya wananchi katika ununuzi wa bidhaa hiyo.
Bei ya petroli kwa mwezi Juni kabla ya fidia ilitakiwa iwe shilingi 2924. Bei ya mwezi Juni mwaka 2022 baada ya fidia ni shilingi 2800. Serikali imefidia shilingi 124 katika kila lita moja ya mafuta. Lakini kwa bei ya dizeli pia kwa mwezi Juni kabla ya fidia ilitakiwa iwe shilingi 2000, samahani, shilingi 3582, lakini bei ya mwezi Juni baada ya fidia itakuwa shilingi 2820 na serikali itafidia shilingi 762 kwa kila lita moja ya mafuta ya dizeli. Na kwa upande wa mafuta ya taa, bei ya mwezi Aprili na mwezi Mei ilikuwa shilingi 2173. Bei ya mafuta ya taa kwa mwezi Juni kabla ya fidia ilitakiwa iwe shilingi 2782 na baada ya fidia bei ya mwezi Juni kwa upande wa mafuta ya taa itabaki hiyo hiyo 2782.
Kufuatia kupanda kwa bei ya mafuta, nimezungumza na watumiaji mbalimbali wa nishati ya mafuta ambao wameendelea kuiomba serikali kuangalia uwezekano wa kufidia zaidi gharama za mafuta ili wapate unafuu wa bidhaa hiyo.
Mafuta yasipande kwa sababu hali mbaya, wakipandisha mafuta na nauli watupandishie.
Kupanda kwa mafuta maanake kutasababisha kila kitu kitapanda bei.
Hii bei ya shilingi 2600 sisi tunategemea serikali tupunguzie angalau 2350, 2400.
Kwa hiyo ningeomba serikali kwamba iwahurumie wananchi wake, kwamba hawana kazi, wengine ni watu wa chini sana.
Kupanda kwa mafuta haya kumechangiwa na ongezeko la bei ya mafuta katika soko la dunia pamoja na gharama za uingizaji wa mafuta katika bandari ya Tanga. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.